Furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa Roho yake. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kumsalimu moyo wangu, mara mwona roho yangu, aniletea malaika, wananilinda taokoka. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume na shukuru, mchana kutwa uja kwangu, usiku kucha kuna nuru, Mwokozi wangu ndimi huru. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye na upendo, Mungu mwenye huruma, Baba mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka, uliyekuwepo kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu huu, hata ukaumba mbingu na nchi, ukaijaza kwa vile vyote vionekanavyo na vile visivyoonekana ni kazi yako. Lakini Baba, ukamuumba mwanadamu kwa mfanano wako ili aweze kukuabudu. Lakini mwanadamu huyo ukampa mamlaka ya kutiisha vile vyote ambavyo vilikuwa katika ulimwengu huu, na akafanyika kuwa msaidizi wako katika kutawala. Mungu wewe utupaye majira na nyakati, lakini wewe Mungu uketie juu mbinguni mahala palipoinuka sana, tunayestahili kukupa sifa na heshima kila wakati. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Hivyo Baba, tunayo kila sababu ya kila wakati kusujudu mbele zako tukipiga magoti yetu ya kiroho, na kila tujapo ndani ya nyumba yako, mioyo yetu huja na shukrani, lakini mioyo yetu huja na matamanio ya kusikiliza kile unachotamani na unachohitaji kusema nasi kila wakati. Hivyo Baba, tumekuja hapa tukiwa nayo maandalio. Tunasema asante kwa ajili ya yote ambayo umetenda kwetu, lakini zaidi ya yote uzima na uhai tulio nao. Tumepita katika majira ya nyakati mbalimbali, tulifurahi, tulihuzunika, lakini Baba, nyakati zote hizi umeendelea kubaki kuwa mwaminifu kwetu, na kila tulipokuita Mungu hukutupungukia, umetusikia na kila tulipokuomba umetujibu sawasawa na vile Baba wewe upendavyo. Hakika Baba, tunapokuja hapa tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya wenzetu wengi wenye mahitaji mbalimbali. Wako wengine ni wagonjwa, wengine wamelazwa hospitalini na wengine wako majumbani, wengine tunao ndani ya nyumba yako. Asubuhi hii tujapo mahala hapa, tunaomba unyoshe mkono wako kila mmoja popote kule aliko, uweze kumgusa na aweze kuhisi uponyaji. Baba yetu na Mungu wetu, asubuhi hii pia tunaendelea kuiombea kazi hii iliyo njema na ya wokovu izidi kusonga mbele, tukiwaombea wale wote wanaoibeba kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu na wale wote wanaoitenda kazi chini yake, wakiwako mitume wa wilaya, mitume wa maeneo, mitume viongozi, maaskofu, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, wako mashemasi, wapendwa akina kaka katika Kristo. Lakini pia tusimamapo mahala hapa asubuhi ya leo, tunaendelea kuombea na wengine wengi walioko katika makundi mbalimbali kama wajawazito, wenye ulemavu, yatima, watoto wadogo, wako wazee na wengine wengi wasiojiweza wanaohitaji msaada kutoka kwako, bila kuwasahau wale wote walio katika vifungo vya kidunia na magereza za kidunia. Mungu wetu na Baba yetu, tazama, kwa kuwa tuko tayari ndani ya nyumba yako asubuhi hii na tunahitaji huduma itokayo kwako, basi Baba, tufungue masikio yetu na macho yetu ya kiroho, lile neno lako ambalo umeliandaa asubuhi ya leo, utakapoliachilia katika madhabahu ya neema, basi ifanyike kuwa msaada katika maisha yetu. Tuunganishe na wengine wengi, inawezekana wako njiani wanakuja mahala hapa ama wanasafiri kwingineko ziliko madhabahu za neema. Wote kwa pamoja tuhisi uwepo wako, tulisikie neno lako lipate kutuimarisha, lipate kutujenga na kutuandaa kwa ajili ya nyakati zijazo kwa kanisa, ambapo ni Bwana wetu Yesu Kristo kurudi katika ulimwengu huu. Tupatie na mengine mengi yenye kutustahili, yenye kutufaa na kupendeza. Twayaomba hayo ni kupitia katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika ibada takatifu asubuhi ya leo. Niwaletee salamu za upendo hasa kutoka kwa kasisi wetu wa wilaya ambaye tulikuwa tukizungumza majira machache yaliyopita, lakini salamu hizi ziendelee kutukumbusha umoja, upendo na mshikamano ambao Kristo ameuanzisha katika kanisa. Asubuhi hii tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ni ile ya 17 na mstari ni wa 15 pamoja na ule wa 16, nami nitasoma. Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Kusanyiko, tafadhali tuketi. Kwaya, tafadhali tunaomba kutupatia wimbo fungu moja tujiandaa hapo kusikiliza mahubiri asubuhi ya leo.
Asante sana wapendwa sana waimbaji, ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, akina kaka na dada ambao tumekuja mara hapa asubuhi ya leo. Ninayo furaha kubwa sana kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye anatuunganisha kama hivi, lakini niwakaribishe tena nyumbani mwa Bwana, kama pia tunao wageni ambao tumekwisha kujumuika nao katika ibada hii ya kwanza asubuhi ya leo. Lakini zaidi ya yote, Mungu wetu ameendelea kuwa mwaminifu kwa vile ambavyo tumekuwa tukimuomba, tukiwa nayo mahitaji kwake, tukihitaji kusikia nini anataka kusema nasi, vivyo hivyo naye amekuwa akisema nasi. Lakini kwa majira mbalimbali na nyakati ambazo tumepita kwazo, Mungu wetu bado anabaki kuwa mwaminifu kwa sababu anatuimarisha zaidi ya vile tulivyokuwa jana. Tunakuja mahala hapa asubuhi ya leo, lengo kubwa sana ni kumfanyia Mungu wetu ibada. Tunakuja hapa ili tuweze kupata nuru katika maisha yetu, kwa sababu pasipo nuru hakuna chochote ambacho kingeliweza kufuata, kwa sababu bado kungelikuweko na giza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, mstari wa kwanza huonyesha maudhui ya uumbaji wa Mungu. Lakini mstari wa pili husema ya kwamba Mungu alipokwisha kuumba mbingu na nchi, tazama mbingu hiyo na nchi ilikuwa ni ukiwa. Tena anasisitiza akasema ilikuwa ukiwa tupu kabisa, na giza lilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji, kwa kumaanisha kwamba kote katika ulimwengu huu hakukuweko na mwanga. Usingeliweza kutambua wakati huo kwamba ni majira yapi ya mchana na usiku. Lakini kwa sababu uumbaji ulikuwa unaendelea, Mungu akaanza kutenganisha giza pamoja na nuru. Akasema kuweko na nuru, lakini bado na giza liweko. Na ndio maana hata hivi leo tunayo majira ya nyakati ambazo kuna nuru kama hivi. Asubuhi hii kulipopambazuka tunayo nuru, lakini bado kutakuja usiku, kutakuwa nalo giza. Lakini katika nuru ndiko ambako mambo yaliyo mengi yenye usahihi yanakofanyika na yakafanikiwa. Mungu ili aweze kuumba vitu vingine katika ulimwengu alihitaji kwanza utaratibu, kwa maana ya kwamba kwa wenzetu wanasema ya kwamba lazima kuweko kitu kama kina mwendelezo, kinatoka kimoja kinakuja kingine. Wengine wenzetu wale wenye lugha zao watasema kwamba lazima kuwepo na transformation au uzalishaji, na uzalishaji una hatua, ni mchakato. Hakuna kitu ambacho kimekamilika chenyewe moja kwa moja, lazima kuna mchakato. Mtoto anapozaliwa lazima apitie hatua za ukuaji. Ataanza labda akiwa mdogo, baadaye labda anaanza akaanza kukaa, ataanza labda kusimama, atatembea, lakini wakati mwingine ataanza kukimbia, ataanza kuongea. Hatua zote hizi zinakuwa zinategemea majira pamoja na nyakati. Na hata kama wakati mwingine hana ufahamu, baadaye ufahamu utakapokuja ataanza kujua ya kwamba sasa hapa kuna nuru, hapa kuna giza, hapa kuna hatari, hapa kuna salama. Sasa haya yote ndivyo yalivyo maisha yetu sisi wanadamu. Katika kila kitu tunacho kuwa nacho katika ulimwengu huu tunachohitaji kukifanya, tunahitaji hatua. Tunahitaji kufikia maisha fulani, lazima kuna hatua. Na hatua iliyo kubwa kuliko zote ni nuru, ambayo nuru hiyo ni maarifa. Tunapohitaji kufanikiwa katika maisha ya kawaida ya kidunia, lazima kwanza tuwe na maarifa ya kimungu. Maarifa ya kimungu yanapokuwa ndani yetu, maisha ama vitu vilivyoko katika ulimwengu huu, hata kuvitawala tutapata shida. Leo hii mtu ambaye anahitaji kutawala maisha ya ulimwengu wa kawaida, utaona watu walio wengi huhangaika na kutafuta elimu za dunia, na ndio maana zikaitwa elimu za dunia. Elimu za dunia ziko kwa namna yake, lakini pia kuna elimu ya kimungu nayo iko kwa namna yake. Hii ni elimu ya kiroho. Elimu ya dunia mara nyingi unapoitafuta utatumia muda, utatumia nyakati, utatumia majira kwa kipindi kirefu. Kwa mfano leo hii tukichukulia mfano mtu ambaye tutasikia kwamba labda ana degree, amesoma elimu ya degree, labda ni udaktari, degree ya ualimu, degree mtu mwingine amesoma mpaka unasikia ni profesa. Ili jambo halikuwezekana kwa siku moja, ni miaka kadhaa amechukua hatua na akajiweka katika majira na nyakati ambazo sasa anahitaji kupata kile kitu.
Na ikawa ni mchakato ambao ukamchukua miaka kadhaa, na wengine unasikia ukimuuliza leo una muda gani katika elimu ambayo unaendelea nayo, atasema nina miaka 15, nina miaka 20. Mwingine atasema sasa hivi mwaka wa 25 naendelea na elimu. Tokea nimeanza masuala ya kuitafuta elimu nina mwaka wa 25. Sasa katika maisha yetu kila mtu umri aliokuwepo nao ndio umri wa kuendelea kuitafuta elimu, na katika maisha ya kawaida ya kidunia ndivyo inavyokuwa, kwa sababu jambo lolote unalolikutana nalo katika maisha ya sasa hivi, unapohitaji kulifahamu zaidi, lazima uweze kutenga muda, uweze wakati mwingine kuingia gharama, ili basi uweze kulifahamu. Hii ni namna ya kuitafuta elimu na maarifa. Unachohitaji ni nini? Ni sawasawa na mtu aliyeko katika giza anahitaji nuru. Yesu Kristo kupitia Yohana anaposema ya kwamba mtaifahamu kweli nayo itawaweka kuwa huru, ni sawasawa na kusema ya kwamba hiyo kweli mtakapokuwa mmeifahamu itawaondoa katika giza. Sasa neno ambalo kwa asubuhi ya leo tunalipokea linazungumza juu ya wanafunzi wa Yesu Kristo na wale wote waliokuwa wamemwamini Kristo walichotakiwa kukifahamu. Na kubwa kuliko yote katika somo la leo, ujumbe unaolibeba unazungumza ya kwamba Yesu anaponya. Lakini tukiingia kwa ndani kidogo, utaona ya kwamba kuna kitu ambacho wanafunzi wake na wale wengine ambao walikuwa sasa wameanza kumwamini Kristo, kitu kidogo tu walichokuwa wanahitaji kuwa nacho na waweze kufikia mafanikio ya kupata matokeo, yaani kutoka katika giza na kuwa katika nuru. Ni kisa cha mama mmoja, Biblia inasema ya kwamba ambaye alikuwa na mtoto, na mtoto huyu katika vitabu tofauti tofauti, Injili ya Marko sura ile ya 9, Injili ya Luka pia nayo inamzungumzia, Mathayo hii sura ya 17, anasema ya kwamba mtoto huyu alikuwa anaanguka kifafa, na wakati mwingine alikuwa anateswa vibaya, na mara nyingi katika Mathayo anasema ya kwamba alikuwa akianguka motoni na mara nyingi kwenye maji. Yaani kwa maana ya kwamba kwa kweli alikuwa anapata mateso ambayo si ya kawaida. Na katika kitabu cha Injili ya Marko chenyewe husimulia kwamba zaidi ya yote alikuwa pia na ububu, alikuwa hawezi kuongea. Lakini kulikuwa na desturi huko kale ya kwamba mtu ambaye amezaliwa hivi ana matatizo, yaani kwamba leo mtu ambaye ana matatizo ya ugonjwa, anaugua magonjwa wakati mwingine ni ajabu, walikuwa wakimtafasiri ya kwamba huyu mtu ana dhambi. Na huyu mtu aidha kama sio yeye ametenda dhambi, basi inawezekana wazazi wake. Kama sio wazazi wake, basi inawezekana kutokea kwa mababu na mababu. Vilikuwa ni vitu vya kurithi. Sasa kwa maana ya kwamba hivi wao ndivyo walivyokuwa wakielewa na ndivyo walivyokuwa wakiamini, katika somo ambalo tulikutana nalo Jumatano pia nalo lilituonyesha juu ya kitu cha namna hii. Wanafunzi wake wanamuuliza Yesu Kristo ya kwamba mtu huyu ni nani? Ni yeye ama wazazi wake waliotenda dhambi? Kwa yule ambaye alikuwa ni kipofu. Kama mnavyokumbuka, tulipata somo pia kutoka kama somo la nyongeza kutoka katika kitabu cha Yohana sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hapa nako Biblia inasema ya kwamba hata Yesu Kristo alipokuwa akipita akamwona mtu ambaye alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, kwa lugha nyingine mwalimu, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Majibu ya Kristo yalionyesha ya kwamba tafsiri waliokuwa nayo, ufahamu waliokuwa nao ilikuwa ni sawasawa na mtu ambaye yuko kwenye giza, kama nilivyoweza kuanza katika utangulizi wangu. Akawaambia, mtu huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Hiyo ilikuwa ni hatua moja. Na ili walipopata kulifahamu, waliendelea kumsikiliza Kristo na kuona nini kinatakiwa kifanyike. Yesu Kristo alipokuwa amemponya mtu huyo, utukufu wa Mungu ukaonekana. Mungu mwenyewe akajitwalia utukufu. Akawaambia kwamba watu wengine si kwamba wako kama vile walivyo, ili ni Mungu tu aweze kujitwalia utukufu na aweze kuonekana ya kwamba anaponya. Kwa sababu gani? Wasio na imani waweze kuamini. Na nimekuwa nikisema ya kwamba miujiza mara zote ipo kwa ajili ya watu wasiokuwa na imani. Yaani ukiona mtu ni muumini wa Kristo anasema ya kwamba yani kwa kweli mimi nasali katika kanisa hili sioni watu wakianguka, Yaani yeye matarajio yake ni watu waweze kuanguka, wakati mwingine hata katika mabenchi yetu haya, na wakati mwingine ikiwezekana wayavunje, au kama tuna viti basi vikivunjwa vunjwa, kweli Mungu ataonekana katika eneo hilo kwamba sasa kweli pepo walikuwa wakiwatoka watu. Mtu mwingine husema ya kwamba hatuoni ya kwamba wanaombea wagonjwa kwa kuwawekea mikono wakiwaita mbele. Mtu wa namna hii ukikuta anahangaika na vitu vya namna hii ni watu wasiokuwa na imani. Na watu wa namna hii mara zote Yesu Kristo huwa hatendi kazi nao, tutakuja kuona huko mbele. Lakini wanafunzi wakiwako mahara, mama huyu aliwahi kumpeleka mtoto huyu. Biblia inatuambia kwamba na alipokuwa amempeleka kwa wale wanafunzi hawakuweza kumponya. Mstari wa 16 unasema ya kwamba nikamleta kwa wanafunzi wako wasiwe na hata na uwezo wa kumponya. Hii kitu kilikuwa ni cha namna gani? Uwezo ama huu ugonjwa aliokuwa nao ulikuwa ni wa namna gani hata wasiweze kumponya? Kiendelea mbele kidogo katika kisa hiki, mstari wa 17, Yesu akajibu akawaambia, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Anadhihirisha wazi kabisa kwamba wanafunzi waliokuwa nao wengi wao walikuwa waamini. Ni sawasawa na kanisa la sasa, wanafunzi wengi walioko ndani ya kanisa hawaamini, na kwa sababu hawaamini hawapati matokeo, kwa sababu imani ulio nayo huamua matokeo utakayokuwa nayo katika maisha. Leo hii hakuna mtu ambaye anaweza akamwendea Mungu asiamini ya kwamba yuko na akapata matokeo. Hakuna mtu ambaye atakuwa labda tuseme ni mtoaji mzuri wa sadaka machoni pa watu, ataonekana anatoa sadaka nzuri, anatoa sadaka kubwa, na wakati mwingine za kujigamba, na hizo nadhiri anazitimiliza, lakini kumbe lengo lake ni ili aonekane machoni pa watu kwamba namna gani anajua kutoa. Lakini mtu huyu kama amwamini Mungu hatofautishwi na wale watu wanaofanya betting. Si unafahamu kwa wangu wale watu wanaofanya betting? Na hapa mjini huwa kuna sehemu za kubeti. Wengine tuna beti kupitia kwenye simu, lakini siseme tuna si beti, wana beti kupitia labda kwenye simu au wanaenda kwenye vituo mahala. Kubeti maana yake ni kuweka michezo ya kubashiri. Kwa mfano sasa hivi tuko katika kipindi ambacho wale wapenzi wa mpira wa miguu kuna mashindano makubwa yanaendelea hapa Afrika, na nimekuwa nikifuatilia katika bara jingine pia la Asia kuna mashindano ya mpira wa miguu. Sasa wako watu ambao wao maisha yao katika kipindi hiki wanasema ya kwamba sasa huu ndio msimu. Yaani kama wewe unapokuwa na msimu labda wa utapanda, utavuna, utastawisha, wao wanasema sasa huu ni msimu. Msimu wao uko kwa namna gani? Wataenda mahala, watajifungia ama watatumia fedha zao kuweza kufanya michezo ya betting, michezo ya kubashiri zile mechi. Na inapotokea mtu huyu ama ile timu ambayo amewekea ubashiri ikashinda, amepata fedha. Na ikatokea imepoteza, amekosa fedha. Sasa wako watu ndani ya maisha ya kiimani nao wako hivi. Mungu humwendea kwa kufanya majaribio, kwa kufanya betting, kwa kufanya kwa lugha ya wenzetu tunasema kufanya gambling, kwa kutegemea kwamba kuna kitu ambacho watakipata ambacho ni kwa kujaribisha. Sasa mtu wa namna hii amemwendea Mungu moja kwa moja, anahesabika katika watu wa lile kundi ambao wanaamini ya kwamba Mungu hayuko. Sasa tujaribishe tuone kama yuko kweli atatenda. Hawa ni wale watu ambao anasema ya kwamba ni heri ukachagua kuwa vuguvugu, kuwa baridi ama kuwa moto. Usiwe vuguvugu. Ukiwa vuguvugu nitakutapika. Yaani itaonekana wewe hujakamilika. Yaani wewe si wa moto, si wa moto, lakini si wa baridi. Uko katikati hapo. Ukiendelea mbele kidogo, wanafunzi wa Yesu Kristo wakati anaendelea kuzungumza nao, walipokuwa wamemleta na yule mama akawa amemleta yule mwanaye, Yesu Kristo, Biblia husema ya kwamba akamkemea pepo, naye pepo akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Kwa kumaanisha kwamba wanafunzi walishahangaika masaa mengi, lakini saa ile ile, kwa sababu Yesu Kristo amezungumza na anayo imani, kwa sababu yeye ni Mungu aliye kamili, Anaomba moja kwa moja kwa Baba aliye ndani yake, saa ile ile akapata kupona. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Kama hii Biblia ingelikuwa labda ina maneno mengine ya ziada, inawezekana wangeliweza kuandika hivi kwa ufahamu wangu kwamba sisi tumeomba muda mrefu, tumeomba masaa mengi, wakati mwingine wamemleta zaidi ya mara moja, tumeomba lakini wapi? Mbona wewe umeweza kufanya hivi? Yaani saa ile ile na huyu mtu ameweza kuwa mzima. Majibu ya Yesu Kristo akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje tu ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka, nao mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Angalia, wanafunzi wake wanaambiwa ya kwamba ni nini kilicho katika matokeo ya kuamini, kwa sababu hawakuamini hata kwa uchache tu. Anasema punje ya haradali. Haradali huwa ni mbegu. Tungeweza kusema ya kwamba katika mazingira yetu tukisema mbegu ile ya mtama ni kubwa, labda zile tuseme labda zile chia kidogo huku siziko watu wengi wanazifahamu. Anasema ya kwamba kuwa na imani ambayo iko katika kipimo kama hicho, anasema ya kwamba inatosha tu kuweza kuleta mabadiliko. Na akatolea mfano, ukiwa na imani ya namna hiyo mwaweza kuombea mlima na kuamuru ng'oka na ukaondoka. Yesu Kristo anawajenga kwa kuonyesha kwamba hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminiye. Katika kisa hiki hiki, Injili ya Marko pia sura ya 9 mstari wa 23, akawaambia maneno haya. Yesu akawaambia, ukiweza yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Lakini Kristo akawasisitiza wanafunzi wake akawaambia, na kwa kuonyesha kile ambacho kilikuwa kimetokea nyuma, kwamba Kristo yeye hawezi kutenda kitu ambacho kinaitwa ni muujiza kwake yeye asiyeamini. Sasa ndipo naporudi kwa wale watu ambao unasikia, mimi nahitaji nione watu wanaombewa, watu wanatoa ushuhuda, watu wamekombolewa, watu wanaomba kwa nguvu, wanakesha usiku kucha, wanacheza mziki, wanasema ya kwamba ni mziki wa Yesu, hapa tuko tunasifu. Hawa watu wa namna hii hawana utofauti na watu wasio na imani kabisa. Kwa sababu mtu mwenye imani tu, yaani kwake hayo yote si kwamba ni lazima yaweze kufanyika. Huyo ni mtu mwenye imani. Mtu mwenye imani huwezi ukakuta anahangaika hangaika hata kuomba kwake. Ndio maana mimi kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia akasema, sasa wewe mchungaji na wewe katika hili mimi kwa kweli sijakuelewa vizuri. Nikamwambia utachelewa kunielewa. Siku moja tulikuwa mahara tukawa nimeombwa kwamba niweze kuomba. Tukawa tunaomba kwa ajili ya jambo fulani. Kuomba kwangu kulikuwa ni kwa ufupi mno, yaani inawezekana hata kama ni sekunde nyingi hata 30 hazikupita. Na jambo hilo niambia niombee lilikuwa kwao wanaliona ni kubwa kuliko kitu cha kawaida. Baada ya kumaliza tumeondoka pale. Of course sio kwamba walikataa kusema amina, lakini kumbe baadaye nikaja kugundua hao amina zao hazikutoka moyoni. Wamepiga amina lakini hawakuamini katika ombi lile nililopeleka mbele za Mungu. Sasa mtu mmoja akaniambia sasa hivi, yani kweli mtu yani vile anaweza kaa vile na ukaomba vile yani kabisa ukawekwa na matokeo. Sasa nikawa namhangaika, nikawa najiuliza, yani huyu mtu yuko katika mawazo namna gani? Yani yeye anaaminije katika maombi? Kwamba ili Mungu atende kazi, yani tunahitaji tukae mahara, tuweze kuomba kutwa nzima, tukeshe. Wakati mwingine tuseme tunanena kwa lugha, tuzungumze lugha ambazo hata wengine wasisikie, kwamba hapa Mungu ndio atende kazi. Sasa wako watu ambao wanaamini hivyo, na sikatai katika imani wanayoiamini. Lakini kwa imani yangu niliyo nayo, sitegemei kuwa mtu wa kuhangaika hangaika mbele za Mungu kama mtu asiyekuwa na imani. Na ukikuta mara nyingine mtu ambaye anahangaika hangaika sana mbele za Mungu, kila wakati yeye hata katika sala ya toba haamini ya kwamba amesamehewa, mtu huyu hana imani. Mtu ambaye wakati mwingine anaamini ya kwamba akiombewa katika tatizo alilonalo haliwezi kumalizika kwa mchungaji yule yule mmoja, anahitaji wachungaji labda 10 ahangaike huku na kule, mtu huyu hana imani. Na ndicho kilikuwa kinatokea kwa wanafunzi wa Kristo. Sio kwamba ni tangu katika nyakati hizi, katika tangu nyakati zile.
Katika wanafunzi kundi la Kristo aliokuwa nalo, hata katika mitume wale aliokuwa nao, wako ambao hawakuwa na imani kabisa, lakini yuko nao na hakuwatenga. Alihitaji kuwafundisha, alihitaji kuambia imani iko katika vipimo vya namna gani, ili uone matokeo. Imani iko katika viwango gani unachokihitaji ili uweze kuona matokeo. Mafarisayo na Masadukayo, Biblia inatuambia kwamba wakamwendea wakamjaribu. Angalia juu ya namna gani Kristo hawezi kutenda miujiza kwa wao wasioamini. Wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Yaani walihitaji kuona ishara kwamba hii ishara ikionekana kweli hii inatoka mbinguni. Labda aseme ya kwamba tolee mfano, labda azungumze kitu ambacho labda katika ufahamu wetu wa kawaida, labda tutolee mfano, inyeshe mvua ambayo inyeshe labda kwa mtindo kama vile maji yanachuruzika kutoka kwenye zile gata za ukingo. Labda hiyo ishara ikishuka waseme hii ni ishara kutoka mbinguni. Labda hao waambie kuweko na mwale wa moto utokee mbinguni hata uguse ardhini. Na wakati mwingine ukigusa ardhini labda uchimbue hata ardhi. Waamini ya kwamba hii ni ishara kweli imetokea mbinguni. Yaani Kristo aseme na alitokea hapo hapo. Unaona, hao ni watu ambao walikuwa wakihitaji kitu ambacho kitokee, na wao wakisha kiona, atasema huyu kweli ni mwana wa Mungu, huyu ni Mungu mwenyewe. Yaani kweli hapa imeonekana ishara. Angalia Kristo alichowaambia. Ukiendelea mbele, akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Ishara zilizoko katika nyakati hizi hamwezi kuzitambua? Yaani wewe unahitaji uelewa wa namna gani kutambua ya kwamba mtu huyu hana imani? Yaani wewe unahitaji kutambua, yaani unahitaji ishara namna gani kwamba tuko katika zama za mwisho. Sasa hivi katika ulimwengu yako mambo ambayo yalitabiriwa, na katika nyakati tulizo nazo tumeyasikia, kwingine yameanza kutokea na yameanzia huko katika ulimwengu. Na ukija kuona Kristo anasema ya kwamba haya mambo yatakuja katika ulimwengu na nyakati hizo zitakuwa ni zama za hatari. Mfano, mwishoni mwa mwaka uliopita kuna jambo kidogo ambalo limekuwa likitikisa. Mimi nisiseme tu katika kanisa la wenzetu wale watu wa dhehebu fulani la Roman Catholic. Kiongozi wao mkuu wa kanisa akasema ya kwamba tunaruhusiwa sasa kuwabariki, kuwapa baraka wale wapenzi wa jinsia moja, kwa maana kwamba wale mashoga. Jambo hili kwa kweli limepigiwa kelele sana, na hata sasa linaendelea kupigiwa kelele sana kwa sisi ambao tunapenda sana kufuatilia katika mitandao na kuona duru zinasemaje huko ulimwenguni. Lakini jambo hili ukiliangalia kwa mtazamo wa pili, wala hata pasipo kuweka akili kubwa na ufahamu na kutaka kuziona ishara, ni nyakati zile ambazo zilitabiriwa. Yaani inafikia hatua watu hujiona sawa katika yale wanayoyafahamu. Nchi kujawa na vita, ndizo kama hizo tumesikia pia zimeanza kuweko ndoa ambazo sasa kanisa nalo linaanza kushambuliwa kwamba sasa haya mambo yafanyike kuwa halali. Sasa je, kama yameanzia kule, leo hii yakija kwetu sisi ndani ya imani yetu tulio nayo, tutatetereka tuache kumwamini Kristo, tuseme ya kwamba viongozi wetu wameleta hili hili, sasa haliwezi kutupeleka kule tunakokwenda. Hatuwezi tukafika kule tunakotakiwa tufike. Kwetu sisi miaka kadhaa iliyopita, sio mingi tu, miaka miwili. Sasa hivi tunakwenda mwaka wa tatu sasa. Likatutikisa moja, ikaja ndani ya kanisa la mitume kwamba huko nyuma katika madhabahu lilisimama fundisho ambalo lilikuwa linazungumza juu ya habari ya huduma ya wanawake, hawakuruhusiwa. Likaja tamko la kiongozi mkubwa ambaye yeye akishatoa maelekezo, sasa maelekezo yale yakawa ni wale, mimi naweza kusema ya kwamba sasa yanakuondoa katika imani ulio nayo. Akasema wanawake wataruhusiwa kuja kwenye madhabahu na kutoa huduma, watahudumia kama wanaume walivyokuwa wanahudumiwa nyakati zote, na akatoa na sababu zake za msingi. Alipoyafanya haya, wengine wengi wakasema haiwezekani, sisi tunalihama kanisa, tunakimbia. Sasa na juzi nilipotokea hili katika wenzetu, nikasema aha, kumbe kila imani huwa inajaribiwa Na kupimwa kulingana na vile walivyo, waone katika lile ambalo wao kama wao wanaona ya kwamba kwao ni jaribu, wanaweza wakalishinda. Wanaona kwao haliwezekani kama linaweza likawezekana. Hivi vyote ni vipimo vya imani zetu tulizo nazo. Kristo ukiendelea mbele kidogo akasema ya kwamba kizazi hiki ni kizazi kibaya sana, kizazi cha zinaa, chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ile ya Yona. Na akawaacha, Biblia inasema ya kwamba akaenda zake. Sasa sisi haitutoshi tu kuitwa Wakristo, ya kwamba kuitwa tu Wakristo tutauona uzima wa milele. Tumebatizwa tu kwa maji, tunasherehekea mwili na damu ya Kristo, kwamba hili tu litatosha kwamba tuweze kuona uzima wa milele. Rasha, anasema sikia, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbingu, bali yeye afanyaye mapenzi yangu ya Baba yangu aliye mbinguni. Imani ya kweli inahusisha kutenda yale yaliyo mapenzi ya Mungu tu. Fuata katika imani ile ulio nayo, jichunguze, jitafakari, waza na kufikiri katika ufahamu wako ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu. Katika hayo anasema ya kwamba hayo ndiyo ambayo yataweza kufanya kila mmoja wetu aweze kuingia katika ufalme wa mbingu. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Kwaya, tafadhali tutapata wimbo fungu moja na nimkaribishe kasisi. Tunaye kasisi wa kusanyiko jirani la Nyabwegira, atakuja hapa atuhudumie ijapokuwa kwa uchache. Waimbaji tafadhali, karibu tumtengenezee njia.
Wapendwa wana wa Mungu, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima, ambaye ametukinga na adha za kila namna na kutuwezesha asubuhi njema ya leo tarehe 21 tukabahatika kujumuika kwa pamoja kama wanafamilia. Lakini pia niwashukuru wana kwaya ama waimbaji ambao wamezidi kuchangiza katika kutuweka katika namna yenye kutufaa kwenda mbele za Mungu. Ikiwa tutaenda ama tutajongea mbele ya madhabahu iliyo hai, ikiwa tutaenda mbele za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, ndiyo njia mojawapo ya kutufanya hakika tuenende mbele za Mungu kwa imani. Na nitamani sana kasisi wetu wa kusanyiko akatamatisha ibada ya leo kwa pointi alipokuwa ameishia.
Sijui kama kuna mengine ambayo mnayatamani kuyasikia, mnayatamani kufundishwa zaidi ya yale yaliyofundishwa. Sijui kama yapo, lakini kama yapo basi jambo kubwa na la msingi tutambue kwamba imani ni kigezo kikubwa sana katika maisha yetu wanadamu. Leo hii tukijiuliza kwa nini tunahudhuria ibada, kwa nini tumekaa hapa sote kwa pamoja kuyasikia mafundisho? Lengo ni moja, kwamba tunatamani ama tunaisubiria siku ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatamani kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini huo ufalme wa Mungu ni kitu ambacho hatujakishuhudia kwa macho yetu wenyewe. Ni kitu ambacho hatujaonyeshwa kwamba kiko pale. Sasa tukijiandaa hapa tunakielekea pale. Ni kwa imani. Sasa ikiwa ni jambo ambalo tumelikusudia ama tumelitarajia kwamba litakuja na tukawa na hakika, basi itutoshe kuhakikisha kwamba imani yetu kwa Mungu ikawe thabiti. Kama alivyopata kufunza, Kristo hakutenda miujiza kwa wale wasio na imani, hasa wale waliomjia kwa majaribu, waliomjia kwa hila. Sio kwamba hawakumtambua, sio kwamba hawakumfahamu, sio kwamba hawakuzisikia ishara zake, ijapokuwa mara nyingi alipokuwa akiitenda baadhi ya miujiza aliwasisitiza wale watendewa wasiyatangaze makuu waliotendewa. Lakini sio kwamba aliwazuia wote, wapo ambao aliwaelekeza, nendeni mkajitambulishe, nendeni mkajioneshe kwa watu fulani. Wapendwa, katika miujiza mingi aliyopata kuitenda Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo watu wengi tunataka tuitumie kama mifano katika kuamini, neno lilikuwa ni moja kubwa sana ambalo alilitumia: imani yako wewe imekuponya. Kwa mwanamke aliyeshika vazi lake, ambaye kwa Biblia anatajwa kutokwa na damu miaka ya kutosha zaidi ya 10, ambaye ni 12, hata huyo alipata kutamkiwa maneno ya namna hii: imani yako ndiyo iliyokuponya. Lakini tunaweza tukarudi kuangalia hawa watu waliomjia, walimjia kwa imani, wakiwa nayo hakika kwamba wewe utaweza kutusaidia katika haya. Sasa ameenda mbele zaidi akasema ama akatufunza kwamba yawezekana sisi wenyewe tunayasikia mafundisho lakini hatuyaamini. Lakini pia tuna mahitaji, tumeenda kwa kasisi wetu, amejitahidi kuyatatua matatizo yetu, lakini hatujawa na hakika ya kwamba matatizo yetu, shida zetu hakika zimetatuliwa. Tunatamani twende mbele zaidi. Kama ulikutana na kasisi sasa unatamani sasa hivi ukutane na kasisi wa wilaya sasa. Huyo ndio atatue matatizo. Baada ya hapo ukutane na askofu. Sasa huyo ndio utasema sasa hapo matatizo yangu sasa yametatuliwa. Baada ya hapo sasa ukikutana na mtume unasema sasa hapa ndio matatizo yangu yanaenda kutatulika. Lakini sio hapo tu, tunaenda mbele zaidi, tunasema sasa nikikutana na Yesu mwenyewe sasa hapo ndio matatizo yangu yatakuwa yamefanyaje? Wapendwa, hatutoifikia mbingu ikiwa tutaenenda kwa namna hii. Ikiwa tumekuwa watu wa kusadiki baada ya kuona, hatutoifikia mbingu. Tutaendelea kuikosa imani, tutaendelea kupoteza muda, Tutaendelea kupoteza resources, tutaendelea kupoteza muda, tutaendelea kupoteza nini? Rasilimali zetu katika, sitaki niseme katika upuuzi, lakini tutaendelea kupoteza pasina kutambua. Ni vyema sana itutoshe kuwa miongoni mwa watu wenye kuyasikia mafundisho na yakatujenga na yakatusaidia kuiamsha imani yetu angalau zaidi ya punje 5 za haradali. Wapendwa, tukiyashika hayo, naomba yatujenge katika juma hili la leo, na Bwana atubariki sasa na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, ni mengi lakini yanaweza kuonekana ni machache ambayo tumeweza kuyasikia kutoka kwa mhudumu aliyemaliza, na ni natamani sana kuita wengine waweze kuendelea, lakini kwa sababu ya wakati naomba kwa leo hayo yaweze kututosha. Lakini kwa kumalizia tu niwakumbushe kwamba katika kuhangaika hangaika, watu wengi wanaohangaika hangaika, kama alivyokuwa akizungumza hapa chombo cha mibaraka aliyemaliza, kwamba katika kuhangaika hangaika na kutafuta wapi unaweza kukutana na Mungu, watu wengine walio wengi wameangukia kwenye mikono ya miungu. Unahangaika uweze kukutana na Mungu, lakini unaangukia kwenye miungu. Sasa na miungu nayo haikuachi salama, lazima utakutana na utaratibu wake, na utaratibu wake wakati mwingine utakuwa ni wa kukuumiza zaidi, wa kukunyanyasa zaidi, na unajikuta unaweza ukapoteza zaidi kile kitu ambacho kinahusiana na imani. Sasa tujiandae kwa ajili ya sala ya Bwana, ambapo katika sala ya Bwana hiyo tunapoiendea, Mungu wetu anahitaji tuwe karibu naye, lakini kwa kuwa iko dhambi hii hututenga mbali naye. Tutaimba wimbo nambari 97 fungu la kwanza katika vitabu vyetu, na tukumbuke tunatumia vitabu vipya. Nasikia sauti. Nasikia sauti yako e Bwana, yaniita nitakaswe kwenye damu yako. Nakuja Bwana, nakuja kwako, nioshe kwa damu yako ya Kalvari. Kwa pamoja tusimame. Taomba sala ya Bwana kwa namna ile alivyotufundisha. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi wasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Baba yetu mwenye huruma na upendo, tunayo kila sababu ya kuendelea kukushukuru kwa kila jambo ambalo umekuwa ukitenda kwetu. Tunasema asante kwa ajili ya muda huu na wakati huu ambao umetuleta nyumbani mwako asubuhi ya leo. Tuna hakika Baba, ni siku ambayo umeifanya, tutaifurahia na tutaendelea kuishangilia, maana tumeianza kwa kulisikia neno kupitia madhabahu yako ya neema. Neno la ubiri asubuhi ya leo limetujenga na kutukumbusha juu ya imani tunayotakiwa kuwa nayo, kwa sababu kupitia imani hiyo huleta matokeo ya uponyaji, huleta matokeo ya kupokea kila kile ambacho tunakihitaji katika maisha yetu. Hivyo Baba, tujenge na utukumbushe ni imani ipi tunayotakiwa kuwa nayo. Lakini Baba, tazama, kupitia ibada hii takatifu tumepokea msamaha wa dhambi, tuna uhuru sasa na kila haki. Tutaweza kuisogelea meza yako ili tuweze kusherehekea ushirika mtakatifu, na kwa njia hiyo Tukijiandaa kwa ajili ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo ajapo, lakini tukiendelea kumkumbuka juu ya kifo chake cha kidhabihu. Endelea kutupatia na mengine mengi yenye kutustahili, yenye kutufaa na kukupendeza. Twayaomba hayo ni kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Kusanyiko, tafadhali tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu aliyebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Tutakapokuwa tukisherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 84 kwenye vitabu vyetu vipya vya nyimbo. Njoni karamuni.
Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako kupata uzima. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako.
Tusimame kwa pamoja na tutafunga kwa maombi ya shukrani. Mtakatifu Baba yetu mwenye huruma na upendo, kila wakati tukuitapo tunayokuwa tumejawa na furaha ndani ya mioyo yetu, maana tunasema na Baba yetu atupendaye, kama vile baba awezavyo kumsikiliza mwana, ndivyo Baba tunaamini fika wewe unatusikiliza sisi kwa sababu una upendo nasi. Kila wakati tunapopitia yaliyo mengi na tukikuita Baba unatuitikia. Sasa Baba, tulikuwa ndani ya nyumba yako, tumesema nawe, tumesikiliza kile ulichohitaji kusema nasi kupitia ibada takatifu. Lakini Baba, ukatusamee dhambi zetu, tukapokea ushirika mtakatifu, tunajiandaa kupokea baraka zitokazo kwako. Haya yote Baba huwezekana pale tu tunapokuwa ndani ya nyumba yako na ni kwenye ibada takatifu. Lakini Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tutajiandaa kwa ajili ya kurudi majumbani kwetu walio wengi. Tunaomba uweze kutulinda, simama nasi, utusimamie. Tunaomba utume jeshi kubwa la malaika wa mbinguni likawe walinzi wetu, na hata tangu sasa mpaka pale tutakapokutana hapa kwa ajili ya ibada nyingine. Baba yetu na Mungu wetu, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wengine wengi ambao inawezekana hatujajumuika nao katika ibada hii, lakini inawezekana wamekwenda kwingineko ziliko madhabahu za neema. Endelea kuwasaidia, endelea kuwapa usikivu. Lakini wale wote ambao pia wameshindwa kufika nyumbani mwako asubuhi ya leo na katika ibada ya leo, tunaendelea kuwaombea, watie nguvu, maarifa, wajaze imani. Maana Baba, kuja ndani ya nyumba yako hatuji kwa ajili ya mtu, tunakuja kwa ajili yako. Hatuji kwa ajili ya imani ya kumwamini mtu fulani, hapana, bali Baba tunakuja hapa kwa sababu tunakuamini wewe. Endelea kutuimarisha imani zetu tulizo nazo ziendelee kukua siku kwa siku na saa kwa saa. Baba yetu na Mungu wetu, tulipokuja mahali hapa tumeleta sadaka za shukrani, ambapo tukuzitoa kwetu kwa sababu tunayo imani. Tunaomba uweze kuzipokea zipate kibali machoni pako, na kila aliyeweza kutolea vile inavyostahili Baba, tunaomba baraka zitokazo kwako zikawe juu yake. Lakini pia Baba, tunaendelea kuwaombea wale wote ambao wamekuwa wakikutolea sadaka nyinginezo, zikiwa ni za ujenzi, zikiwa ni zaka, lakini zikiwa ni sadaka nyinginezo kama malimbuko. Lakini pia Baba, kwa namna, kwa kadri ya kila kutoa kwetu, tunaomba Baba uendelee kutufundisha ni namna gani tuweze kutolea ili tuweze kudhihirisha upendo wetu kwako. Tazama Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua fika tuna mengi ya kuomba kwa kutaja, lakini zaidi ya yote tunaendelea kuliombea kanisa, endelea kulibariki, endelea kuliongoza, lizidi kusonga mbele na lifikie ule ukamilifu ambao ni wa kurudi kwa Bwana wetu. Tunaombea pia nchi yetu ya Tanzania, tukiombea wale wote wanaotutawala kwa haki waweze kutawala pia na kwa amani itokayo kwako, kwa sababu Baba yote haya yanapatikana kwako. Mwaka huu 2024 bado tuko mwanzo, lakini tunajua ya kwamba katika taifa letu la Tanzania tuna mambo mengi yanayoendelea, ukiwa ni mwaka pia wa uchaguzi kwa serikali za mitaa. Tunaendelea kuiombea nchi yetu endelee kubaki katika amani. Viko viashiria vichache vichache vya uvunjifu wa amani, lakini Mungu wewe, tunajua kwamba kila tukuombapo utasikia na utasimama katika kila jambo na utaweza kutuvusha salama. Basi Baba, haya tumeomba ni kwa uchache tu, tuombe tukatende mengine mengi unayo kwamba yanafaa kwetu na kupendeza. Hayo Baba ndiyo tukuombaye kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.